La Bwana lijengwe kiroho. Siri za Mungu Baba zafunuliwa waombaji, kanisa la Bwana lijengwe kiroho.
Siri za Mungu Baba
Zafunuliwa waombaji, kanisa la Bwana lijengwe kiroho. Siri za Bwana zafunuliwa waombaji, kanisa la Bwana lijengwe kiroho.
Siri za Mungu Baba zafunuliwa,
Tata kanisa la Bwana lijengwe kiroho. Kanisa la Bwana lijengwe kiroho.
Kanisa la Bwana lijengwe kiroho.
Tata, kanisa la Bwana lijengwe kiroho.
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 Tata, kanisa la Bwana lijengwe kiroho.
Kanisa la Bwana lijengwe kiroho.
Kanisa la Bwana Mungu lijengwe kiroho.
Kanisa la Bwana lijengwe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena kubwa.
Haleluya.
Amena, amena.
Tunashukuru Mungu leo tumepata nafasi ya kuweza kukumbushana tena neno la Mungu ndani ya huduma hii ya maombi. Mungu atubariki sisi ambao tumepata neema ya kufika ya kuhudhuria siku hii, na leo tutajifunza somo ambalo linasema tunalindwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunalindwa na Mungu. Ulinzi wetu ni Mungu anayetulinda wakati tunapotembea, tunapolala ndani ya manyumba yetu, ni Mungu peke yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena, amena.
Amen. Ni Mungu ndiye anayetulinda, anayetuwekea ulinzi wakati tunapotembea, wakati tunapokwenda huko na huko, mlinzi ni Mungu. Wakati tulalapo, anayelinda ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Amen.
Yeremia sura ya 17 na mstari wake wa 5 hadi 7. Baada ya hapo tutaomba Mungu. Biblia inasema Yeremia 17 mstari wake wa 5 hadi 7. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. 7 inasema amelaaniwa, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunasema asante na shukrani kwa ulinzi wako. Utubariki katika neno hili, wezesha huyu ambaye amepata muda wa kufika kusikia neno lako, unibariki na kuliongoza katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena, amena.
Hii ni kitabu cha Yeremia, nabii kati ya manabii wakubwa. Maana katika Biblia muko manabii wakubwa na manabii wadogo. Huyu ni miongoni mwa wale manabii wakubwa ambao wako wanatuambia habari za unabii. Kitabu hiki cha Yeremia ni kitabu ambacho kinaeleza mambo ya kiunabii sana, mambo ya unabii, na tunaona ni jinsi gani Biblia iko inatushauri. Nilisema somo letu nasema kwamba tunalindwa na Mungu. Wako watu ambao hawajui ikiwa tunalindwa na Mungu, mpaka watu hawa wanajikamatia mambo mengine ya kuwalinda, wanajiongezea wakifikiri kwamba Mungu hawalindi, wakifikiri kwamba Mungu hatendi jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunaona aseme Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Wako watu ambao wamelaaniwa kwa sababu ya kumtegemea mwanadamu, kumtegemea mtu mwingine anayemfanya mtu mwingine kuwa kinga ya maisha yake, kuwa kinga ya mwili wake. Huyu mtu amelaaniwa. Haba changi ruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amena. Amen.
Hizi ni laana ambazo Mungu hazipendi, na ni yole sana kwa mtu ambaye amejifanya kumpenda Mungu, lakini kumbe moyoni mwake amemwacha Bwana. Watu wanategemea uchawi, wako watu ambao wanategemea mizinga home. Watu wameweka nyumba zao kinga, ili kwamba sijui wachawi wasiingie ndani ya ile nyumba, sijui asipate magonjwa, sijui wakimtegea masisi, ile masisi simpate. Wako watu ambao wamejikinga kwa madawa, wamejikinga kwa vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Watu wa namna hii wamelaaniwa, wamelaaniwa watu wa namna hii. Utakutana mtu yuko kanisani lakini anajikinga na vingine vitu ambavyo viko kinyume na Mungu, iko anafanya vya kwake ambavyo Mungu havipendi. Hawa ndio ambao wamelaaniwa, wanategemea ulinzi wa irizi, ulinzi wa madawa, ulinzi ambao wameweka sijui nini katika nyumba zao, ili shetani, ili watu wabaya wasiwaone. Ina maana kwamba hawa watu wamelaaniwa, anamtegemea mwanadamu kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena. Amena.
Amen.
Ni kama vile watu, mwanamke anaenda tuseme kwenye majira, anajifunga asizae, anajidunga sindano, ile sindano inakaa miaka 5 mwilini, anajidunga sijui wanasema kijiti, kile kijiti kinakaa miaka 10, yuko kijiti kiko mwilini tu. Na maana yeye anategemea kile kijiti kwa sababu ya kutokubeba mimba. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Huruma.
Watu wa namna hii wasiopenda kutenda mapenzi ya Mungu apendavyo, wanaojikinga kwa hali yao wenyewe, wamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mambo ya namna kama haya hayampendezi Mungu. Mambo ya namna kama haya ya kujilinda, ya kujilinda kwa madawa, ya kujilinda kwa mambo mengine. Unakutana mtu, nyumba yako yote ni madawa tu, nyumba yako yote, watoto wako wote ni machale, machanjo.
Machale wanapigwa pigwa machale na mwanaume na mwanamke ni machale mwili wote mzima. Ukiuliza ni nini, tuko tunajilinda, sijui watu wabaya wasituone. Huyu mtu amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine leo tuko tunaona mtandaoni watu wametegemea manabii, watu wametegemea manabii. Haijalishi ni nabii wa uongo, haijalishi ni nabii wa namna gani, hawajui alitoka wapi, hawajui iko na hudumu aje, hawajui anaongozwa na roho wa nani, kama ni roho wa mababu, aidha kama ni roho wa kwao, kama ni roho ya ukoo. Kuna roho za ukoo, kuna roho za mababu, wanatumikishaga mtu utafikiri labda ni roho wa Mungu. Hawa manabii wamejaa mitandaoni, na utakutana kweli watu wako wanawaabudu kama Mungu, wanawashika kama Mungu. Leo unakutana mchumba cha maombi, mchumba cha maombi tuko tunaombea wagonjwa, vitu vyote viko mtandaoni, na wagonjwa wanaonekana gisi wako wanaombewa, kama ni wa mapepo wanajitupa chini, vyote wanaweka mtandaoni, wanarusha. Wanatafuta nini? Waonekane. Wako wanajitafutia masifa, waonekane. Sasa mtumishi hautakiwi kuwa mtumishi wa kupenda sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanawategemea manabii kuliko kumtegemea Mungu, kuliko kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nabii kwa anajazwa aseme mumsikilize huyu ni mtumishi wangu. Ni Mungu ndo yuko anasema. Mungu yeye anasemaka munisikilize mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana kwenye kinywa cha nabii kitokee kusema kwamba mumsikilize huyu. Haleluya. Sasa tumsikilize huyu. Nabii kwa anatabiri tumsikilize yeye. Lakini Mungu ndo anasemaka munisikilize mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana huyu.
Msifikirie na
Na hawa watu wamejaa sana mtandaoni, watapotosha watu wengi. Elimu inasema, Biblia inasema kwamba siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Wako manabii ambao watajitokeza wakisema Bwana amenituma, na kumbe sio nani? Sio Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wanawategemea watu wa namna hii. Watu wanawategemea. Wengine wanakubali watemewe mate, wengine wanakubali watemewe maji, wengine wanakubali wapitishwe tu kitambaa usoni. Manabii wamejitokeza. Wengine wanakubali wapigie manabii magoti, sijui watembee kama punda. Yote haya ni kumtegemea mwanadamu kuliko kumtegemea Mungu. Bwana Yesu aturumie.
Huruma sana.
Watu wa namna hii wamelaaniwa. Watu wa namna hii amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wewe unayemtegemea mwanadamu, unajifanya mwanadamu amekuwa ndo kinga yako. Ukisikia kakichwa tu unamkimbilia, umelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watu wamelaaniwa kwa mambo mengi. Mtu mwingine anamtegemea mwanadamu rafiki sana kuliko Mungu. Utakutana rafiki anakutembelea siku ya Jumapili, ni siku ya kumwabudu Mungu, lakini unakutana mtu anaahirisha ile ibada kwa sababu ya mgeni, kwa sababu ya kupata rafiki amenijia nyumbani siku ya Jumapili, na huyo rafiki anajua kama ninaendana kanisani siku ya Jumapili, lakini ananitinga ili aje kunitembelea ile ile mida ya kwenda kanisani. Unakutana mtu anaahirisha, anasema mimi sitaenda tena kanisani, nimepata wanani? Wageni. Umelaaniwa, umemtegemea nani? Mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukumpatia Mungu siku yake ya kumwabudu, hakumpatia Mungu.
Unakutana mtu yuko kanisani lakini iko wima wima tu, iko natinga kikao sijui cha banani, sijui cha mama, sijui cha babondo, sijui cha marafiki. Nitakutana saa zimeshapita, nitakutana wameshasema, anashindwa hata kusikiliza neno la Mungu. Yeye yuko wima wima tu. Watu wa namna hii, alafu utakutana kabisa ni Wakristo, tunajiita Wakristo, lakini kuyaishi yale mapenzi ya Ukristo, hapo ndiko kunakuja shida. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Watu wa namna hii wamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Watu wa namna hii wamelaaniwa. Kuacha ibada katikati, unaenda mbingine vyako vya familia. Kuacha ibada katikati, unaenda mbingine vyako muvikao vya marafiki. Kuacha ibada katikati, unaenda kwa waganga wa kienyeji, umepana randevu. Yote haya watu wamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unakutana mwimbaji kwenye mkutano, au wakishaimba tu wao wanachomoka wanaenda mara ndefu na ono mara ndefu machumba maonolo mitukale no. Wanaenda mara ndefu ya magari huko, ameacha ibada katikati, anaenda muvyake. Ile hali yote Mungu hapendezwi nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Abachangiwe.
Amen.
Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Haleluya.
Amen.
Leo tukiumwa kadogo, madawa Afrika. Unaanza kuagiza madawa Afrika ikuye kukutibu huku. Bolu shisha mbola kwa njia kauvelo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watenda ni wa posti madawa macho obo wa posti lu ulo choyaka. Amen, amen.
Amen. Amen.
Haya mambo yako huku. Watu, yani mtu unakutana anaumwa, anaposti madawa itoke Afrika ije mtibu. Mtu anaumwa hapa anatuma pesa sijui kwa manabii huko wamfanyie sijui maombi ya upako, maombi ya mafuta sijui aje, ili labda anaweza kapona. Chicho cha changana nozi. Lakini kama unamtegemea Mungu wa mbinguni, haina haja ya kufanya yoyote, haina haja ya kuposti madawa itoke Afrika ije kutibu. Tuko na Mungu mzima wa kumwambia Mungu uniponye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haina haja ya kutafuta manabii wa mbali. Yaani mtu unatafuta nabii wa Afrika akuombee kwenye simu tu, maombi ya kwenye simu, eti ndio utapata uzima. Haina haja. Mungu mzima yuko ndani ya nyumba yako, ni wewe tu kumuita Mungu niponyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Abachangiwe.
Amen.
Amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, anayefanya mwanadamu amekuwa ni kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanatangatanga, watu wanatangatanga huko huku huko huku kumadawa kwa Mungu, hautajua nani mwenye alikuponyesha. Yote ni kwa sababu ya kutokuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini Yeremia anasema kwamba katika mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana amekuwa ni tumaini lake. Tuwe tunamtegemea Mungu kama anaweza. Yote tunayoyahitaji, yote tunayoyaomba, tumtegemee Mungu peke yake. Ni Mungu ndiye anaweza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tunalindwa na Mungu, tunalindwa na Mungu. Mimi ninalindwa na Mungu, wewe unalindwa na Mungu. Haina haja ya kutafuta madawa ya tulinde, haina haja ya kuweka walinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo manabii wanakuwa na walinzi nyuma huko, mabodyguard wanawazunguka, wanasema eti ni huduma za Mungu hizi.
Kweli mabodyguard wanakuwa wanazunguka manabii huko, wako wanawalinda. Bodyguard anakamata begi anaenda nayo, iko nyuma ya nabii. Nabii akienda hivi na yeye anaenda hivi, abatana hivi. Tumoya ule.
Amepanda viwango.
Na hajafika mbinguni.
Ni hatari kabisa. Na unakutana mtu ameshajifikisha mbinguni yeye mwenyewe na hajafika hako.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aseme amebarikiwa mtu anayemtegemea Bwana.
Ndio.
Wakati tunapomtegemea Mungu peke yake, hapo ndipo tunabarikiwa.
Amen.
Wakati tunapoumwa, tumtegemee yeye Mungu, atatushindia, atatutetelea.
Amen.
Wakati tunapokuwa na matatizo, tumtegemee Mungu peke yake. Haina haja ya kuhangaika hangaika kwa waganga, haina haja ya kupigia manabii wa mbali simu, nisaidie kwa maombi, mie hivi sisimamie, mtoto wangu hivi anaanguka, pata kukula pesa bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaliwa tu bure. Mungu anasikiaka maombi ukimuomba katika haki na kweli. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Marko kinasema hivi. Ukisoma ile Marko sura ya 16, Marko sura ya 16 mstari wake wa 17 anasema hivi. Marko 16 mstari wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mwisho 18 unasema, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawazuru kamwe. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani huyu? Ni mtu ambaye anayemtegemea Bwana kuwa kinga yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtu atakula kitu cha sumu, atakula kitu cha kumzuru, na kile kitu hakitafanya nini? Hakitamzuru, hakitamuua. Utakunywa sumu haitakuua. Utakanyaga nyoka, aseme utakanyaga nyoka na ile nyoka haitakuuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu anayeambiwa ni yule ambaye anayemtegemea Mungu, anayemfanya Mungu kuwa kinga yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Anayemfanya Mungu kuwa kinga yake. Tutakanyaga nyoka hazitatuuma. Tutakula vyakula vibaya havitatuzuru tumboni, kwa sababu tunamuomba Mungu wa kweli, kwa sababu tunamtumainia Mungu. Tunajua Mungu ndiye kinga ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Watu wanapoandaa mabaya, wanapoandaa mitego, haitakuzuru. Watu wanapohitaji kukuangusha katika imani, hautaanguka kwa jina la Yesu, kwa sababu unamtumainia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unamtumainia Bwana. Lakini leo kwa sababu Bwana tumefanya mwanadamu kuwa kinga maisha yetu, leo kanakuwa kajaribu kadogo tunaanguka kumitego. Leo tunajaribiwa kidogo tunaanguka kumitego. Leo waliokuwa waombaji hawaombi tena. Waliojiwekea manaziri kwamba mimi sitaacha kuomba, leo ndo wanakuwa wavaa masuruali. Waliotawa kwa vitanda vya utawa leo ndo wanakuwa wanasuka nywele, ndo wanakuwa wana sijui niseme nini, vitu vingi wameshakuwa navyo. Aliyekuwa shemasi wa kanisa, tunaebwela ewe vitu vya kanisa lo, alishakuwa mlevi wa kupindukia.
Shile mlevi.
Aliyekuwa mwalimu wa kanisa leo lono lusuku ibuka Marekani, bolevi nde elele. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Inakuwa ni hapa na hapa, mambo mengi.
Watu wamemuasi Bwana, watu wamemuasi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aseme amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Amen. Amen.
Hata hii ya kutegemea fulani anipe, fulani anipe, fulani anipe, kila wakati, kila wakati, mwisho wa siku obanga mabango. Haleluya!
Amen.
Mabango ya kusomwa na watu wanaopita njiani, watasoma mabango. Akikutana na wenzake obyolo ano hii fulani wake bana emu ikaba kabano ikabya kabano shiyete shi bina bina vitu vya mingi, anakunenea vitu vya mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani?
Amena.
Unamtegemea, unamtegemea. Lakini tumtegemee Mungu. Hata kama hauna kitu, mtegemee nani? Mungu. Usitegemee mwanadamu. Hata kama hauna pesa, usitegemee rafiki, usitegemee ndugu, tegemea tu Mungu atakusaidia. Ipo siku Mungu atafungua njia na pesa utazipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Hivi vya kutegemea tegemea watu viko vinashusha mtu kwanza heshima. Vinaonekana mtu kama vile haujui kutafuta, kama vile sijui akili hazijipangi vizuri. Unakutana mwenyewe hata kudharau, anakudharau. Haleluya!
Amena.
Tumtegemee Mungu, tumtegemee Mungu peke yake, ndiye anaweza.
Amen.
Yesu wale molenda busuku na choba. Yesu wale molenda busuku na choba. Yesu wale molenda busuku na choba. Yesu wale molenda busuku na choba.
Yesu ale molenda busuku na choba.
Yesu wale molenda busuku na choba.
Yawe Yesu molenda busuku na choba.
Yesu wale molenda busuku na choba. Aseme Yesu iko analinda usiku na mchana. Ni yeye Mungu mlinzi wa kweli, ni yeye tunayetegemea, ni yeye tunastahili tumtegemee usiku na mchana. Tuombapo tumtegemee yeye, tulalapo tumtegemee yeye, tuamkapo tumtegemee yeye.
Amen.
Tusitegemee mwanadamu, tusitegemee mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Amen. Amen.
Hacha kuwa unamtegemea mwanadamu mwenzako, hacha kuwa unategemea wafumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abachangi wemanga leo hapa Marekani, kwa sababu ya kutegemea mwanadamu, ndio maana unakutana ndoa nyingi zinafanya nini?
Amena.
Zinavunjika, zinavunjika.
Navunjika kweli.
Unakutana sheke ya mwanaume, mwanamke ndo anaitegemea kila leo, kila leo, kila leo. Kama hamupatani ni vurugu.
Oh, moja kwa moja.
Haleluya, ni vurugu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Oshingo lusuku washingele nkampani yao poshimonake chake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena. Amena.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke akiomba mwanaume akimuomba $20, mwanaume anasema hii hapana, uongo asheta bwana. Washeta. Ukisikia mwanamke anasema ndomelekisha tumia ila tumia no.
Ile shida ile.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema leo lengi tumia leo na kanya elisha tumia leo na kanyaro kabisa.
Amen.
Inaingia no sino. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kumtegemea mwanadamu kuna shida yake.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kila siku hatakuwa nakupatia patia.
Amen.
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 Haleluya.
Amen. Amen.
Tumtegemee Mungu. Tumtegemee Mungu, anaweza yote.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ndiye anayeweza mambo yote wakati tunapomtegemea.
Amen.
Hata kama hatuna kazi, tumtegemee Mungu, anaweza kutupatia kazi. Hata kama hatuna maisha mazuri, tumtegemee tu Mungu atupatie maisha mazuri.
Haina haja ya kutafuta maisha kwa waganga wa kienyeji. Leo waganga wa kienyeji wanaanza kujiposti mitandaoni, anasema ni mimi fulani, niko ninatibu magonjwa sijui nini, bahati ya kupata pesa sijui nini, kurudisha mke sijui nini.
Napanda utajiri.
Vyote hivyo hakuna kitu.
Natuma milionea mwana utajiri.
Mimi ndo kiboko.
Amen.
Mimi ndo kiboko sike vina vile ye, yeah. Batakukula pesa za bure tu. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Huruma sana sana.
Kiboko wa kweli ni Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni Mungu ndiye kiboko tunayetakiwa kumtegemea katika haki na kweli.
Ndio.
Tumtegemee Mungu. Hata kama wandugu watakuchukia, hata kama marafiki watakuchukia, hata kama utajiona umekuwa peke yako na upweke, lakini Mungu hatakuacha kama umemtegemea.
Amen. Ndio.
Ndio kweli hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kama umemtegemea Mungu hawezi kukuacha. Mungu ndiye mlinzi, anatulinda usiku na mchana.
Amen.
Imani shimwe,
Ishimwe
Huruma
Shimwe chane.
chana.
sana.
anatulinda usiku na mchana.
Amen.
Cha muhimu tu ni kumuomba atulinde. Haleluya.
Amen.
Amen.
Zaburi inasema nini? Nimalizie na kitabu cha Zaburi. Zaburi 125 mstari wake wa kwanza anatuambia nini? Zaburi 125. Zaburi yake ya 125 mstari wa kwanza anasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Aseme ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Milele.
Ni kumtumaini tu Bwana. Alishatuwekea ulinzi tayari, anatuzunguka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja anatoka Arizona na gari mpaka Cleveland. Amena.
Amen.
Mtu anatoka tena Cleveland anaenda Arizona kwa gari masaa mangapi?
Makumi sita kwenda na kurudi 60.
Masaa 30, 60, saa 60 kwenye gari.
Mpaka 60.
Useme sasa Mungu ni Mungu ndo anakulinda njiani.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Anayelinda mtu ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu akisema akuachililie hawezi fika.
Ndani bana manya chama
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya ulinzi wa Mungu, unaandaa safari, unaenda state, unarudia, ni Mungu ndiye amekulinda. Abachangi bwana.
Amen.
Amen.
Yaani ukiona hata hii watoto kwenda shuleni wanarudia, anayewalinda ni nani? Ni Mungu.
Mungu ino
Ndio.
Angalia muhai wa igisi magari inajaaka, lakini utakutana basi ya watoto inapita mwile highway vile kila siku, kila siku muhighway, lakini anayefikisha watoto ni Mungu manyumbani.
kila siku kabisa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Tunalindwa na Mungu, tunalindwa na Mungu. Tuache tu kuwa tunajichanganya na mambo mengine mengine. Anayetuwekea ulinzi ni Mungu. Maana kulala na kuamka si kwa mapenzi yetu, ni mapenzi ya Mungu anayetulinda usiku na mchana.
Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Aseme wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika, unakaa milele. Tumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe unayetutazama umtumaini Bwana tu peke yake. Hacha kuwa unamtumainia mwanadamu. Mwanadamu sio kitu. Mwanadamu anakutapeli tu. Utapeli umejaa mtandaoni. Manabii wamekuwa wengi wa uongo, wa kudanganya watu. Biblia inasema manabii wa uongo watajitokeza.
Na kweli wameshajitokeza.
Wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Wamekuwa wengi, wamekuwa wengi. Tumtumaini tu Mungu. Ni Mungu tu muwezo yote, anaweza kila kitu. Chochote tunachokiomba Mungu anaweza kutusaidia.
Amen.
Mungu anaweza kutujibu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena, amena.
Awe changile.
Amena.
Tunasema asante katika neno hili. Mtu mmoja anaimba katika Zaburi anasema, aseme Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote.
Amen, amen, amen.
Na katika malisho la majani mabichi unilaza, uniongoza kando la utulivu wa uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mwimbaji aliimba huu wimbo vizuri sana katika wimbo huu wa Zaburi ya 23. Anasema kwamba Bwana ni mchungaji wake, Bwana ni mlinzi wake, kulala na kuamka ndiye anayemlinda, ndiye anayemchunga, anamlinda, anamlinda katika nini? Aseme kando ya uvuli wa nini? Wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Alimlinda katika janga. Wakati Sauli iko anawinda Daudi amuue, ni Mungu ndo analinda nini? Alimlinda Daudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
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 Biblia inasema Daudi anapigana na Wafilisti wengi, Mungu anamlinda, anamwekea ulinzi.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Amen, amen.
Mungu anamwekea ulinzi.
Ndio.
Mungu iko anatulinda. Mungu iko anatulinda. Hizi nyumba zetu hizi ziko zinabadilishwa, zinakuwa bahari usiku. Adui akikujia anakuja kukutesa usiku, anakutana pamekuwa ni bahari, anakutana imekuwa ni mlima, anashtuka.
Amen. Amen.
Ih, ani ndaike wa nyumbani. Ishile Tanganyika tano. Haleluya.
Amen.
Hivi ndio kisi Mungu anawekaka hivyo.
Amen, amen.
Mm.
Anakutana, mbona hapo kuna kuwaka nyumba? Anakutana kuna kuwa kijiti tu cha moto kinawaka pale. Oshe neo. Anarudia tena. Ni ulinzi wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Mungu anafanya miujiza usiku unapolala. Adui anapoenda, anapopanga njama, shetani anapopanga njama ya upigwe risasi, yeye anakuepushia. Mungu anaepusha. Abachangi. Mungu anaepusha tu.
Amen.
Unakutana risasi linaenda piga sehemu nyingine. Yote ni mpango wa Mungu, iko na kulinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ndio maana mwimbaji anasema, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bolinda bamwene ombe. Ewe nosiole mutulinda busuku na chuo. Tale unge mlanga msenge tana basha. Amen, amen.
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 Ushawahi kusikia mtu mmoja yuko anajipiga kifuani, inua lotuma ule mwana akangolo bokomba awote. Mimi ndo nilisababisha ule mtoto bokomba hivi.
Utasa.
Gumba.
Mimi ndo nilisababisha ule mtoto utasa ufanye nini?
Funguliwa.
Ufunguliwe. Mtu yuko anajipiga kifuani, iko anajisifu. Anayefungua utasa ni nani? Ni Mungu.
Mungu pekee.
Mungu Baba.
Mungu tu ndiye anafungua kila kitu. Mungu ndiye anatuponyesha. Mungu anafungua utasa. Mungu anafungua njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunalindwa na Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunalindwa na Mungu.
Amen.
Mungu ndiye anayetulinda. Kwa hiyo usiku na mchana tulalapo, tujue ya kwamba ni yeye ndiye anayetulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Amen.
Heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, heri, heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Amen.
Amena, amena.
Hata muvyumba vya maombi haina haja ya kuweka madawa. Muvyumba vya maombi haina haja ya kuweka mizingaombwe, haina haja ya kupatia wagonjwa malingateli mangwinama, haina haja hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Haina haja tuwapatie madawa ili wapone, hapana. Haina haja ya kuwafanyia maufunuo ya masaa 6 usiku. Mungu anaombaka kwa muda. Mungu anakuaga tu pale ukimuomba na anaponyesha pale pale. Vyumba vingi utakutana vimekuwa ni madawa, madawa imejaa mu vyumba vya maombi, sijui wanasema ni mazamu, sijui wanasema ni nini. Yote hayo ni kumtegemea tu mwanadamu. Wanashindwa kumtegemea Mungu. Lakini kama unaweza kumtegemea Mungu, una uheri, na Mungu atubariki. Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mungu abariki neno lake. Amina.
Amena, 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 amena.